Mtazamaji wa WEMU Online TV, ninakusalimu nikitumaini kwamba hali yako ni njema kabisa. Ninakualika kwa moyo mkunjufu. Mimi ni Winifrida Munisi. Hayawi hayawi hatimaye yamekuwa pale Lupaso kunako dimba la Benjamin Mkapa siku ya kesho. Mashabiki wa Simba wanaendelea kutema cheche, na hapa niko wilaya ya Temeke. Moja kwa moja nikupe mashabiki hawa wanachozungumza, lakini mashabiki wa Yanga nao hawakuwa mbali, wamezungumza. Sikiliza sasa cheche za mashabiki wa Simba.
Naitwa Wilfred Gibson Mawala, kwa jina la kibiashara naitwa Mzee Urio, na mimi ni mwanachama wa klabu ya Simba.
Ndiyo mzee Urio.
Ni mpenzi mkubwa wa mpira. Klabu ya Simba imeimarika na klabu ya Simba ina uwezo mkubwa sasa hivi wa kupambana katika Afrika. Ni kwamba walioiona wakateua kutoka kupata nafasi ya kuwa katika timu 8 waliona ubora wa Simba. Kwa hiyo matumaini yetu wana Simba ni kwamba mechi ya kesho sisi ni washindi. Sisi ni washindi.
Waarabu kesho chuma ngapi?
Kesho Ijumaa, isifanyike kwamba Ijumaa ni ya Waarabu, haijawahi kutangazwa duniani. Au leo Wasabato waseme kwamba siku ya Jumamosi ni yao, au Wakatoliki na Waprotestanti waseme Jumapili ni yao. Kila siku ni siku ya watu wote, na hakuna siku ambayo imetokea duniani watu hamtaji Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anatajwa siku zote, na nafikiri mtu yote aliamka asubuhi la kwanza amemshukuru Mwenyezi Mungu kwa imani yake. Kwa hiyo huwezi kusema kwa sababu leo Waarabu wanaswali sana siku ya Ijumaa iwe ni siku ya, sio kweli.
Ya Ijumaa.
Hapana, lakini mwenyekiti, ni kwamba unajua historia Simba huwa wana bahati sana siku za Ijumaa kwa ushindi, ukumbuke hilo.
Na Ijumaa na Jumapili.
Na ndiyo historia yao ya ushindi siku za Ijumaa, unaelewa
Na lakini pia kuna wakati watu wanasema Simba mnaloga sana, kama Dar es Salaam leo jua kali utashangaa kesho mvua.
imani za watu
Ila mpira pale Simba upo. Tumecheza mechi za ligi hapa, Simba hajapoteza.
15 mpaka sasa.
Leo huyu anayeongea ongea maneno maneno kapigwa na Ihefu hapa, lakini sisi mechi zote za ligi mpaka tumesimama, sisi hatujafungwa.
Na kusema kweli, mechi ya kesho Arabu kama kifo na binadamu, hawezi akasalimika, lazima afe.
Kesho Mwarabu anakufa kwa Mkapa.
Lazima afe kwa mechi ya kesho, kwa sababu tunavyowajua Arabu kwa sasa hivi, tunavyowazoea na jinsi wanavyojua Simba. Simba mpaka sasa tunavyozungumzia ni kwamba ni timu ambayo Afrika Mashariki ndiyo inayojulikana kama timu yenye ushindani kwa timu yoyote itakayokuwa, Waarabu, Wasaudi, nani wote. Hata Msaudi hapa chupu chupu, unajua wakati anakuja hapa aliuliza ni timu gani na timu gani inacheza, akasema sio namba moja na nini, akamwambia ni timu gani ambayo huwa inampa tabu, na kweli kaonekana katika story, katika timu zote zilizoko pale ni Simba peke yake, na ndio maana akaambia Simba sio bure kuileta hapa.
Unasemaje ndugu yangu, naona umecharuka.
Kwa majina naitwa Geoffrey Helman Lakamta Huzuni. Yanga lialia, Yanga lialia.
Na kuona katikati ya Simba.
Yaani hao wanajikaza tu hapo, wanajipa matumaini tu kwamba kesho watashinda, lakini kitakacho wakuta
Lakini kwa nini usiwapongeze? Kwa sababu ndio mara ya, yani timu kubwa ya kwanza haijawahi kutokea Afrika Mashariki.
haijawahi kutoka.
Huoni wanawakilisha
Wanawakilisha nani?
taifa jamani.
Hata kama wanawakilisha taifa, mimi nikawasapoti, siwezi kuwapongeza hata kidogo, ila mimi ninachojua kesho, hata kama wao ni wachawi, uchawi hauchezi. Kesho pale kwa Mkapa watoki,
Si ni nyumbani?
hata kama ni nyumbani, inaangaliwa umejipangaje. Ila mimi ninavyoona wale Waarabu wamejipanga vizuri na kombe hili, na ukiangalia kombe hili ndio inaongoza Afrika yenyewe, ndio kombe kubwa linaloongoza kwa mashindano makubwa, na ndio kombe ambalo lina thamani kubwa.
Mwarabu hawezi akamwacha mtu kama huyu.
Lakini mama ametoa motisha ya milioni 10 kwa kila goli.
Mama hata kama ametoa motisha pale kwa Mkapa watoke, endapo wataenda kule kwa huko ndio itakuwa kiama. Waarabu wana kila kitu, na maana kwamba kwenye mashindano ya mtoano kama hivi hawamwachi mtu salama. Kwa hiyo mimi kama mimi mshabiki wa Yanga na mpenzi wa Yanga, siwezi nikamsapoti mtani wangu ashinde. Mimi namuombea adidimie kabisa, apigwe kabisa nyumbani.
Lakini akumbuke kama huyo huyo ndio atakayekuja kupambana naye.
Dua la kuku ili
Dua lake anaombea ndio inakuja kwake juu. Hiyo tunamalizana nao, tunammaliza yeye anakuja kumalizwa. Ujue hiyo.
Jumapili hiyo.
Wala sio muda mrefu sana.
Lakini tuna mashaka
Mna mashaka na nani? Unaitwa nani kwanza?
mimi naitwa Mohamed Seif.
Shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Yanga. Tuna mashaka na kombe lenyewe. Kwanza makombe yote tunafahamu yametokea kwetu kwa wenzetu wanaonyesha mpira. Lakini kombe hili cha ajabu limekuja kuanza kwa sisi watu wa chini tusiojua mpira. Sasa lisiwe kama lile kombe lile wanasema nini upinde. Ulaya wamelikataa. Mama kama alivyosema mama, mlinde mwanao kwa wakati wako, pende mwanao, mambo mengine yapate.
Hizo mechi kule Ulaya ziko ngapi? Kuna mechi ngapi wanazogombania? Maana yake ile nafasi ya kuingia pale ilishindikanika, ila imekuja kuanzia huku Afrika ili nao wahamasike. Wao wana makombe zaidi ya matatu yanayoshindaniwa vilabu. Wangeingiza hilo hapo ingekuwa la nne, ndio maana wakaamua kulitoa.
Sio kweli. Sio kweli.
Unasemaje kaka, unaitwa nani kwanza?
Sio kweli. Mimi naitwa Abubakar Mbwela, sio kweli.
Wewe ni shabiki wa timu gani kwanza?
Mimi shabiki, mimi mwananchi.
Sema Yanga.
Unajua? Kashaelewa. Kashaelewa.
Sema wewe ni Yanga.
Umeona alivyoelewa kwa haraka?
Yanga ihefu.
Umeona alivyoelewa kwa haraka?
Yanga ihefwe.
Yanga ihefu. Wanaitwa Yanga ihefu hao.
Haya.
Na hoja za njia ya mpira. Mpira una njia zake dada. Mpira sio mdomoni. Kijana anasema kombe limemshangaza kwa sababu kweli katika duniani mpira unaanzia kule kwa wakubwa. Lakini ameshangaa kombe hili limeanza kwa watu wa chini. Lakini tuache huko. Mpira una njia zake.
Mpira vitendo.
Mimi nakwambia mpira vitendo na quality kesho itaamua.
Hasa mmeupa jina gani mpira wa kesho? Kuna pira biriani, pira ni
Bonanza. Bonanza.
Kwa hiyo kesho ni bonanza.
Kwa sababu kutakuwa na miziki nini nini.
Maonyesho ya watu wakubwa wakubwa wengi nadhani wamefika hapa Tanzania, wengi hatukuwahi kuonaga Tanzania wamefika.
Maonyesho nini nini. Kuna mambo mengi. Kwa hiyo mpira biliani au mpira sambusa utauona mpaka ucheze, kwa sababu mpaka ucheze ndio utaamua, utajua kwamba huu mpira biliani, huu mpira nini au mpira.
Kwa hiyo kesho ni maonyesho.
Kesho ni maonyesho. Kwa sababu ukitaka kujua michuano hii, michuano ya timu hii itakavyokuja hapa kwa mara ya pili, ndio utajua mpira sasa. Kwa sababu hii timu inayocheza na Simba kesho itakuja tena hapa kwa mara ya pili. Ndio utaona utofauti wa mpira.
Hiyo Al Ahly.
Utaona tofauti yake. Na Jumamosi nakuomba saa 4, saa 4 uje baada ya kujua quality imeamuaje Ijumaa jioni.
Unasemaje ndugu yangu?
Hatuzungumzii uchawi mpira.
Yaani ndio iko hivyo. Sababu mimi nimebaki na wasiwasi kwa sababu mambo mazuri yote yanaanziaga juu.
Wewe bado umebaki na wasiwasi.
Nashangaa sasa hivi kuanzia chini. Ndio maana tunasema ili labda Simba Day wamealika Al Hilal.
Maana yake unatudhalilisha hata Watanzania kuanzia kwetu, kuonekana kwamba ukizungumza hivyo kwamba inaanzia wapi?
Na sio Tanzania Simba.
Wewe huoni unapata heshima kubwa kuanzia nyumbani kwako, nchini kwako. Wewe usiwatukuze wazungu, usiendelee kuwatukuza wazungu kila kitu.
Heshima ingepatikana kwa timu, heshima ingepatikana kwa timu ya taifa.
Timu ya taifa hivi, unaweza kuanza timu ya taifa bila klabu.
Wamechagua klabu.
Ulisikia ni nchi gani?
Wamechagua klabu kwa sababu kuna wepesi. Taifa ni kama taifa, angetujumlisha wote wa Tanzania. Lakini pale hatujumlishi na Watanzania, wamebaguliwa watu wa Simba, watu
Ingekuwa kuna uzito. Ingekuwa na uzito fulani.
Wakujumuisha wakati una hadhi ya kuweza kucheza ile kombe, ubebwe.
Wewe ihefu.
wa Tanzania hawana hadhi.
Wewe ihefu kweli ukacheze mashindano yale.
Kwa hiyo
Yale mashindano makubwa.
Kweli.
Ndio maana tumekubeba.
Dada anaposema kwamba hatuna hadhi ni kweli, ndio maana ikachaguliwa klabu moja Simba kama anavyosema huyu. Lakini kwa sababu hadhi hatuna ndio maana wamepewa Simba.
Lakini si wameona Simba ni timu kubwa inawakilisha.
Inawakilisha ile ni, unajua hata serikali inapo wanafanya uchaguzi wa wabunge wote, alafu baadaye kuna wabunge wateule. Kwa hiyo Simba michuano ile kama ni mbunge mteule tu, hajachukua kitu Simba.
Sio kweli. Ni kwamba Simba amechaguliwa kutokana na zile pointi alizonazo, ndio inavyocheza
Yeye ana pointi ngapi?
Uwezo wake.
Sawa dada.
uwezo wake. Simba mpaka sasa hivi subiri, ana pointi 25.
Yanga ana pointi 20 katika Afrika. Jedwali linaonyesha.
Hata Enyimba ambaye yuko wa mwisho kwao anamzidi point.
Umesikia bwana?
Umeona?
Amemzidi. Sasa huyu utampeleka
Umeona? Anachokisema kuhusu pointi sawa, lakini sio kwa michuano hii.
Sasa unachobisha nini?
sasa ndio alichokiangalia wewe, ndio alichokiangalia wewe, una hadhi hiyo.
Unachobisha nini? Watakubeba wewe una pointi 0.
Unasikia bwana?
Wewe hata Enyimba ambaye kwao anaburuza mkia humfikii pointi.
Michuano ya pointi ndio hiyo inayokuja. Ahly atakuja kucheza na Yanga. Ile ndio inatoa nafasi ya timu nne. Kama una pointi nyingi katika taifa lako ndio unaweza ukaingiza klabu nne. Lakini michuano hii tunaiita bonanza kwa sababu gani? Sawa sawa na wabunge wateule. Yaani rais ana nafasi za kuteua wabunge wateule.
Huyu anashindwa kuelewa hata hizo pointi 20 alizofikia ni kwa uwezo wa Simba
Ehe.
Simba.
tuweze kufika quarter final, tukachukua timu tukawabeba, tukambeba yeye mgongoni, tukambeba na Azamu,
Lifti.
Azam.
tukambeba. Ndio Simba ndio anawabeba hawa, ndio maana mpaka leo anapata pointi 20.
Dada, nimuulize swali moja.
Naitwa Mahfudh Ramadhan Hassan.
Ehe.
Mimi naomba nimjibu swali lake. Sio timu inayochukua kombe ndio inapata alama nyingi. Wanaangalia kitu kinaitwa consistency, yani mwendelezo.
Mwendelezo.
Ule mwendelezo unapokuwa unaingia mara nyingi, kwa mfano kama Simba ameingia robo finali mara nyingi, nafikiri itakuwa ni kama mara nne, mara tatu Champions League, mara moja atakuwa ameingia hii shirikisho. Kwa hiyo ule mwendelezo ndio unaomfanya Simba anakuwa yuko pale kwenye zile point. Yanga mara ya mwisho kuingia makundi Champions League ilikuwa miaka 25 nyuma. Sasa sio kufika finali ndio kunamfanya yeye awe pale.
Na mwaka jana lifti alipewa.
Mara nyingi utakapokuwa unashiriki hili kombe unaingia unafika hatua gani ndio unapata pointi zile. Nilikuwa nataka kumjibu hilo.
Amenijibu lakini ameshindwa kuelewa kwamba katika zile timu 8 kuna timu mbili zimechukua kombe la Afrika, mboni hazipo na Simba haijachukua kombe hilo la Afrika.
Tunaangalia mwendelezo. Bado hebu angalia rekodi ya zile timu, tunaangalia mwendelezo kwamba
Sikiliza. Sikiliza. Sasa anataka labda nimtajie hiyo timu afu aangalie mwendelezo wa hiyo timu na Simba.
sawa, itaje.
Itaje?
Orlando Pirates.
Sawa, mara ya mwisho kuingia robo finali ilikuwa mwaka gani?
Mara ya mwisho imemtoa Simba katika robo finali ya shirikisho mwaka juzi 2021.
Ilikuwa mwaka gani? Mara ya mwisho kuingia robo finali Champions League ilikuwa mwaka gani?
2021.
Simba imeingia mara ngapi?
Ngoja tumsikie ndugu yetu hapa naye anasemaje. Ehe.
Sisi na maana kwamba kesho ndio tunawamaliza mapema.
2021. Simba
Eh?
Yaani kesho wanacheza na Simba, wanajua kabisa Jumamosi ijayo wanakuja kufia hapa kwa Yanga Afrika.
umekatolewa mwaka huu 2020. Yaani mwaka huu 2020.
Yaani unategemea nyota yetu kwamba wewe utanini? Sisi tunafunga.
Yaani kesho na maana kwamba sisi ndio tunawasoma vizuri.
Kwa wanasafiria kwa hiyo mnasafiria nyota ya Simba.
Hatusafiri nyota yao, uwezo tuliokuwa nayo, timu yoyote ikija kwa Mkapa wanakufa.
Wewe ni mfungwa bado hujafikia kucheza na wale.
Yanga Afrika Jumamosi anamaliza kupitia mchezo wa kesho.
Bado hujafikia kucheza na Waarabu. Waarabu wa mwaka jana walikuwa wanacheza nao wale walikuwa timu ya mwisho au inashuka daraja, ndio saizi yako. Lakini watu tunacheza.
Hapa amefika Yanga lialia
Kwanza Al Ahly mwenyewe, Al Ahly ana historia kutokumfunga Yanga goli nyingi.
Yanga lialia anaondoka.
Mara ya mwisho kukutana na Yanga Afrika Dar es Salaam ilikuwa 1-1.
Eh?
Tumeenda kule ikawa 1-1, matuta ndio ameamua maamuzi.
Muulize ana matarajio
Banuzi mechi ya mwisho ndio amepiga nje penalti ya mwisho, ila tunataka tuwatoe wale kwao.
wameongea, lakini uelewe kwamba katika mgawanyiko wa Tanganyika hii Tanzania yetu, kwenye vilabu vyetu hivi hatutakiani mema hata siku moja. Uelewe kwamba hatutakiani mema. Hata mimi Simba Sports Club angekuwa anacheza Yanga, hata ningebeba uchawi vile vile kwenda kumloga Yanga ili niweze kufurahi. Kwa hiyo maneno anayezungumza ni sawa sawa, ndivyo tulivyo sisi.
Haiwezekani hiyo mpaka dunia inaisha.
Nitaongea kwa mdomo kama nawatakia ushindi, lakini kimoyomoyo
Mfumo wa dunia ulivyo. Sababu ndio mfumo wa
Kwa hiyo
nawatakia wafungwe.
dunia ulivyo. Vitu vimeanzishwa hapo vikawia.
Hiyo ndiyo iliyopo. Hata ukisema nini, ndio tunachoombeana na wao.
Unawatakia mabaya.
Sasa usiseme vingi.
We mzee wa Yanga unasemaje huko? Mbona nawasikia mnalalama, kuna nini huko?
Unajua washabiki wa Simba na washabiki wa Yanga.
bwana, halo, your opinion nazungumza.
Washabiki wa Simba na washabiki wa Yanga. Mzee mwanzo alikuwa anazungumzia points ndizo zinaipeleka Simba kwenye michuano hii. Huyu bwana anasema muendelezo ndio unaipeleka Simba
Ndio hizo pointi.
Mwendelezo ndo unaleta pointi.
kwenye pointi hii. Sasa hapa ni watu wawili wa Simba,
Mwendelezo ndio
Anazungumzia pointi.
hawa watu wawili wa Simba naona tayari wanasigana. Ikiwa zile pointi kumbe zinamata, basi kumbe hata Yanga zile pointi zao kwenye shirikisho zinamata. Okay.
Kombe la kitoto lile, la watoto lile kombe.
Umesikia sasa?
Yaani kule unachukuliwa pointi kule.
Mama, pointi yako anajomaliza wewe unakata huko.
Ile la shirikisho kuna pointi.
Anakuwa hajamalizia huyo.
Ile.
Tatizo Simba yani masikio yao yana wivu. Alafu kila kitu wanataka kujibu. Ndio maana mwanzo nikasema hawa ni wabunge wateule kwenye michuano ile. Tiketi ya halali ya michuano ile.
Bado namjibu.
We ni shabiki wa Simba?
Mimi ni mshabiki wa mpira.
Unaona anakimbia eneo husika.
Mimi ni mshabiki wa mpira. Sasa wewe ndo unanisemea, mimi ndo ninasema nimeongea.
Anasema ukweli wake.
Ehe.
Ukweli huo.
Mimi ni mshabiki wa mpira.
Wewe unauona huo ukweli?
Ndiyo shabiki wa mpira.
Lakini ni mshabiki ambaye wa timu inayofanya vizuri.
Yoyote ile.
Yanga wakifanya vizuri, mimi ni mshabiki wa Yanga.
Azam ikifanya vizuri, twende kazi.
Ikifanya vizuri kwa sababu ni mshabiki wa mpira. Mimi namwambia huyu bado niko pale pale. Mzee kazungumzia kuhusu point, lakini nazungumzia kinachofanya upate point ni mwendelezo.
Anamcrush mzee sasa.
Si mcrash. Tuko pale pale. Ni sawa sawa kama kuona na kuangalia. Si ushanielewa? Huwezi kuangalia bila kuona. Lakini unaweza ukaangalia, unaweza ukaona bila kuangalia.
Dada, chukua na makabati yako.
Si ushanifahamu? Unaweza ukaona bila kuangalia, lakini pale tunachokizungumza mzee anachokisema points. Zile points huwezi kuzipata kama huna mwendelezo mzuri. Ukiwa na mwendelezo mbaya points zile hupati.
Mimi nakataa hilo. Mimi nakataa hilo.
Kama unakataa wewe, lakini FIFA ndo
Kwa nini
Yaani unaweza
wanavyosema.
unakataa?
nakataa kwa sababu gani? Point sio kwa ajili ya mwendelezo. Point ni kufanya, unaweza ukashiriki mwaka huu. Kama mwakani hujashiriki, pointi zako zinakaa kule.
Kuna mtu nyuma akifika level yako
Hazifutiki. Subiri basi, subiri basi.
Mwachie
Mbona unaona
hautengelezi.
sasa.
hatupeani nafasi? Unaona hatupeani nafasi? Huyu anasema pointi kwa sababu ya mwendelezo. Mimi nakataa. Pointi hata kama mwakani hujashiriki, pointi zako zinastiki, zinasimama. Mwaka mwingine ukishiriki, pointi zako zinaamsha. Kwa hiyo washabiki wa Simba wakae tu mkao wa kula, wasubiri kesho kitakachojiri.
Sasa mimi nataka ni mfano Simba akushiriki mwakani, Yanga akashiriki mwaka huu akafika fainali.
Quality itaamua dada. Dada katika mpira.
Simba points zake zitakuwa pale pale na Yanga zitakuwa pale pale.
Anamjibu kwamba anafahamu kufanya vizuri ndio kuongezeka kwa pointi.
Na kufanya vizuri ndo mwendelezo.
Ndio hicho.
Mwendelezo anauzungumzia huyu kama pointi zitasimama kama hautoshiriki.
Huwezi ukasimama tena point wakati mtu anakuja nyuma.
Zinasimama. Zinasimama.
Yule anahesabiwa ambaye yule ambaye kaicheza mara ngapi?
Subiri, subiri, subiri. Umeona sasa?
Yaani mwendelezo maana yake ni kufanya vizuri.
Umeona? Mzee Ulio, hebu wasaidie wana Simba wenzio. Pointi kama Simba mwakani hatoshiriki michuano ya kimataifa, pointi zake zitafutwa.
Pointi zake
Nasimama.
Zita? Subiri basi, anajibu mzee, mbona mna wasiwasi?
zitapungua.
Zile zitasimama, haziendi mbele.
Sawa, wewe unasema.
Umeelewa dada eh?
Ngoja basi sasa, unatakiwa niseme ABCD mara moja. Zile zitasimama, umesikia eh?
Naam.
Hazitoenda mbele, ila jinsi utakavyokuwa unashuka na zile
Naam.
Na mimi naomba nijibu kwa
zinashuka.
Sawa sawa.
uelewa wangu. Na mimi naomba nijibu kwa uelewa wangu.
Umeelewa sasa?
Nimeelewa.
Mzee kasema kwamba points zitasimama, hazitokwenda mbele.
Huyu sasa Simba mwenzie.
Ni kweli zitasimama, hazitokwenda mbele, lakini itategemea na timu ambayo iko chini yako inafanya vizuri kiasi gani. Timu iliyokuwa chini yako ikifanya vizuri zaidi yako wewe, points zako zitakuwa zimepungua, za kwake zitakuwa zimepanda.
Ndio. Zinazipita. Sawa sawa.
Pia ubingwa unamata. Enyimba hajashiriki mara nyingi na yuko chini, lakini pointi zake zimeongezeka kulingana na kule alikokuwa anachukua ubingwa. Kachukua ubingwa mara ngapi nani ile ligi?